Yes, a beautiful day, beautiful time, amen. Tunakutana kupitia pindi moja tunazungumzia BinaTv. Ili ndio chimbo ambalo nakupa zile mbilinge mbilinge mitandao na ikuhusiana na yale matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na leo moja kwa moja tunaelekea mpaka Korogwe, mkoa wa Tanga. Tunakutana na DC wa Korogwe, namzungumzia Jokate Mwegelo. Sasa Jokate Mwegelo anakuambia sikupanga kupata mtoto, ilitokea tu nikaamua kulea ujauzito. Miss Tanzania namba 2 mwaka 2006 na mkuu wa wilaya ya Korogwe DC Jokate Mwegelo amefunguka jinsi alivyompata mtoto wake na malezi, na amewajibu wanaohoji kuhusu ndoa na kumjua baba mtoto wake. Jokate amesema kupata mtoto kwa kipindi hiki haikuwa kwenye mipango yake, alijikuta imetokea na hata ilipotokea akashauriana na baba mtoto wake wakaamua kulea ujauzito. Amesema baada ya kupata ujauzito ushauku yake kubwa ilikuwa ni kuona mtoto wake wa kwanza atafananaje, atakuwaje ama inakuwaje, atakuwa kike au wa kiume. So hii ni moja kati ya shauku ambayo alikuwa nayo Jokate Mwegelo. Atakuwa mweusi ama atakuwa mweupe? Hili ni moja kati ya maswali ambayo alikuwa akijiuliza Jokate Mwegelo. Baada ya mtoto kuzaliwa akawa amefanana zaidi na baba yake, huku yeye akimrisi tu macho kwa asilimia kubwa. Ameongeza kuwa suala lingine lilokuwa linampa kigugumizi ni kwenye malezi, namna ya kumlea mtoto kwa mara ya kwanza, lakini anamshukuru Mungu ameweza kumlea vyema, ikiwa ni pamoja na kumnyonyesha kwa wakati, hasa kumpa maziwa ya awali ya miezi 6 ya mwanzo ambayo ndiyo yenye afya zaidi, amesema Mwegelo. Amewashauri pia kina mama wanaojifungua wawapatie watoto wao maziwa ya miezi 6 ya kwanza kwa kuzingatia afya ya mtoto, kwani maziwa hayo ni muhimu sana katika kumkinga mtoto na magonjwa nyemelezi yanayowakumba watoto. Kuhusu kumwanika baba mtoto na kufunga ndoa, Jokate amesema suala la kumwanika baba mtoto wake kwake halijakaa sawa, hawezi kufanya hivyo, na ikiwa wanahabari watahitaji kumjua basi wafanye upembuzi akinifu wambaini kisha wamwanike kwenye magazeti na kwenye media mbalimbali, lakini wakisubiri kwamba kuna siku atamposti basi watasubiri sana. Pia Jokate amesema vivyo hivyo kwa mtoto wake ambaye amempachika jina la Toto. Kwa sasa hawezi kumwanika mtandaoni hadi hapo atakapoona kuna uhitaji wa kumwanika mtandaoni mtoto huyo. Kwani amekuwa maarufu kwa zaidi ya miaka 15, anajua ulimwengu kwa uchambuzi wa watoto wa mastaa. Mkuu huyo wa wilaya aliyesifika kwa uchapakazi ameongeza kuwa suala la yeye kuolewa sio jukumu lake kuulizwa, anayepaswa kuulizwa swali hilo ni baba mtoto wake ambaye ndiye mtoaji wa posa na anayepanga jambo hilo liweze kufanyika. Ibana ni maneno kutoka kwa mkuu wa wilaya wa kule Korogwe mkoani Tanga, Jokate Mwegelo. Ni kama vile amefunguka wazi zaidi na kudai kwamba haikuwa mipango yeye kupata mtoto kwa siku za hivi karibuni, lakini ilitokea tu. Lakini na hata ilipotokea hakukuwa na njia ya yeye kukataa ujauzito huo. Jambo la msingi alimuita tu baba mtoto na kupanga ni jinsi gani ambavyo wataweza kufanya ili kuhakikisha kwamba kiumbe kinachotoka kinakaa katika ule mpangilio ambao unahitajika. Lakini kuhusiana na maswali ya wanahabari ambao wanatamani kufahamu baba wa mtoto hasa ni nani, imekuwa ni kitendawili, lakini kupata ufumbuzi ni ngumu kutokana kwa Jokate Mwegelo. Yeye anakuambia hayupo tayari kabisa kumtangaza ama kumwanika baba wa mtoto ambaye amezaa naye. Ibana, ili ni jambo kubwa ambalo linafaa kupitia mitandao ya kijamii ya Jackson Jambele Bizmani, na kwa imekaa safi kabisa.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.